Ya, tunaendelea na kuwakaribisha wale wageni wachache niliosema wapate nafasi ya kutusalimia. Tuna mgeni mwingine hapa ambaye ni mdhamini wa kanisa. Basi nimkaribishe ndugu yangu. Karibu sana usalimie watu wako hawa bwana. Huyu ndio mdhamini wenu huyu. Mkifanya fyongo anafungwa yeye.
Haleluya, haleluya, mkombozi asifiwe. Haleluya, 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 amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia raha kukuona, raha ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Jimbo la Tanganyika. Mashariki, hello hello. Hello hello Mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Naishia hapo. Ninayo furaha kuwepo mbele hapa. Baba Askofu, Mungu akubariki. Sikujua kama ningeweza kuwepo mahali hapa. Amen. Nilitoka Dar es Salaam nikaenda Tanga kwenye kazi, lakini nikapata neema ya kutoka Tanga nikaja Dodoma, na jana nikadrive kuja Kigoma. Lakini yote hii ni kwa sababu tu nisimisi vitu wadimu vinavyopatikana ndani ya moto moto. Kaka yangu alikuwa ananiambia hivi, nilikuwa nimekaa naye pale. Ananiambia wakati wanaimba Tumaini, ananiambia mbona sasa wanaimba neno kwa neno la Biblia? Kama nimepangwa kuhubiri si wamenifirisi? Nikamwambia hii ndiyo moto moto. Yes. Haleluya. Huwa napenda niseme, nikisema moto moto sema moto mkubwa, moto moto. Na kutokupiga kelele, kutokuitikia haleluya, huwa nasema ni nini? Ni uhalifu. Kama uhalifu mwingine. Kwa hiyo tunapaswa kuwa kumshangilia Mungu. Ngoja niseme jambo moja muhimu sana. Inawezekana nikapigwa ambush hapa Bishop nikaondoka. Mimi naishi kwa amri za mara kwa yes. Tunahitaji amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliko kitu chochote. Amen. Lakini amani inaanza ndani ya mioyo. Wewe na mimi tunamjua Yesu ndio chanzo cha amani. Sasa ngoja niwaambie. Haleluya. Niwaambie. Unapotembea kuanzia ukitoka kwenye mkutano huu, tembea na kitambulisho. Amen. Tembea na nini? Na kitambulisho. Kama huna kitambulisho cha aina yoyote, tembea na cheti cha ubatizo. Haleluya. Wangapi wana vyeti vya ubatizo? Tembea, huna leseni ya driving, huna cheti cha kitambulisho cha taifa, yani huna cheti chochote, tembea na cheti cha nini? Na ubatizo. Lakini jua jina kamili la mchungaji wako. Jua jina kamili la tawi unalo abudu. Haleluya. Na ikibidi uwe na namba ya mchungaji wako ya simu kichwani kwako. Yaani lazima uwe nayo. Ukisema mimi naitwa Gideon, nasali kanisa la Pentekoste Boko, namba ya mchungaji wangu ni 0655 50 12 02. Iwemo wapi? Kichwani. Lakini hakikisha jina lako liko kwenye rejista ya kanisa. Yaani hakikisha jina lako liko kwenye rejista ya kanisa ya tawi unaloabudu. Acha kuruka ruka. Haya yatakulinda. Haya yatakusaidia.
Wewe ni nani? Sema mimi naabudu kanisa la Kazinga, mchungaji wangu ni fulani, ni Baruti. Haleluya. Sambamba na hilo, mjue jirani yako. Hivi unamjua jirani yako uliyekaa naye hapo? Mnafanya kazi njema ya kiuchumi ya kuzalisha pesa ili tupate kodi ya kufanya maendeleo, lakini uwe makini na unayemwajiri. Haleluya. Uwe makini na unaye mjue ni wa kwetu, ni wa hapa, ni wa Tanzania. Una nyumba nzuri umepangisha, jua unayempangisha kwamba ni wa hapa, ni wa kwetu. Haleluya. Sio kosa kuwa na ndugu Marekani, kuwa na ndugu Burundi, kuwa na ndugu Rwanda, kuwa na ndugu Kongo. Sio kosa kwa mujibu wa sheria. Amen. Lakini ni kosa kumkaribisha ndugu huyo ambaye unajua ni ndugu yako, sio raia wa hapa, ukaishi naye. Hilo ni nini? Ni kosa. Tuwe makini sana. Amen. Haleluya. Lakini ili tupone, ninajua na nawaambia haya, najua ninachokisema. Sehemu pekee ya wewe mshirika kupona, amen, wewe mtangulize mpako mafuta kuhani wako, mchungaji wako. Amen. Mwisho ni washukuru sana jinsi mnavyojitoa kuwatunza watumishi wa Mungu. Amen. Mimi huwa naangalia tu kwanza wanavyopendeza madhabahuni. Inaashiria ya kabisa ya kwamba tunafanya jitihada za kuwatunza. Hebu piga makofi makubwa. Yes. Tuongeze bidii hiyo kama watenda kazi. Mwisho, Baba Askofu, nitoe pia pole kwako kama sehemu ya dhamini wa bodi ya kanisa kwa kifo cha mtumishi wa Mungu ndugu yetu Mvunye. Mimi binafsi alikuwa rafiki yangu sana. Amen. Na ninajua alikuwa ni mtenda kazi mzuri, mwenye moyo wa unyenyekevu. Amen. Lakini Mungu awabariki pia kwa kushiriki kumstiri. Mimi ningejua sasa ndio hivyo unatembea barabarani huko porini, nimemisi kumstiri, lakini Mungu awabariki sana. Kufa ni Kristo, si ndio? Kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Nikifa mimi, yani imbeni tu nyimbo zile nzuri tena zile za nini? Nyimbo za nini? Za wokovu, eh? Piga nyimbo ya wokovu kama huna akili nzuri. Simbe nyimbo zenu hapa mnaimba imba flat hapa. Mungu akubariki. Nilitamani nisimame niwaondoe wale praise and worship. Yaani nakupenda kwa sababu uko kama mimi. Haleluya. Lakini yeye ni mchungaji, ni askofu, mimi ni raia. Haleluya. Mimi ni nani? Mimi ni raia. Tutendeni haki ninyi watu wa praise and worship. Njooni kwenye mlima huu wiki mbili kabla, wiki moja kabla, mjifue kwa ajili ya kuhakikisha Roho wa Mungu anafanya nini? Kama hamna maharage na dagaa semeni. Amen. Ili tukifika mahali hapa tuanze kuuona mkono wa Bwana mwanzo mwisho. Ninawapenda sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda na aendelee kutuhifadhi wote kwa pamoja. I love you so much.
Makofi na vigelegele kwake.